Na watu wasiojulikana leo walivamia kampuni ya gesi inayomilikiwa na familia ya Raila Odinga katika eneo la viwandani jijini Nairobi. Wasimamizi wa kampuni hiyo ya Spectre wanasema wavamizi hao walitoroka baada ya kusababisha uharibifu wa mali.
Kanda ya CCTV iliyo mkononi mwa runinga ya Citizen inaonyesha yaliyojiri leo katika kiwanda cha kutengenezea gesi cha East Africa Spectre Limited hapa Nairobi. Watu hawa wasiojulikana walifika katika kiwanda hiki maeneo ya viwandani wakitumia pikipiki. Kwa mujibu wa walinzi na wakuu wa usalama katika eneo hili, kanda hii ya CCTV pia ikinasa magari mawili yaliyosaidia kuendeleza uvamizi wa leo.
Came around and attacked us, and they were being supported with four unmarked vehicles. These are Land Cruiser. And we suspect that their target was on our managing director because her office is the one that has been damaged so much. And currently the investigation are underway.
Kanda hii ya CCTV pia ikionyesha watu wapatao 20 wakirusha mawe nje ya lango kuu la kampuni hii, madirisha ya kiwanda hiki cha gesi yakivunjwa, mawe yakitapakaa nje na ndani ya kampuni hii. Iliwalazimu maafisa wa kampuni ya ulinzi ya kibinafsi kuingilia kati kuwatawanya wavamizi hao.
It took like 30 minutes. We thank the police. We have the police around who responded very well, and also our staffs, because everyone was alert. And because of that, it took like 30 minutes.
Wakati wa mashambulizi haya, takriban wafanyikazi 100 wa kampuni hiyo walikuwa kazini, japo hakuna aliyejeruhiwa, japo sehemu ya kampuni hiyo iliharibiwa wakati wa uvamizi huo.